Alaikum.
Wassalam takat.
Mimi swali langu linakuja kwenye kumsalia Mtume.
Allah sallam alayhi.
Hili swala nafahamu Mtume alikuwa yatima mpaka anazaliwa, mpaka na hata wazazi wake kuondoka na walezi wake, amelelewa na watu mbalimbali. Leo tunakuta tunasema tunamsherehekea Mtume. Je, hii swala ni sahihi?
Alhamdulillah, ulama hawajakhtilafiana au hata binadamu wote mtume amezaliwa. Hata kafia kwa mtume amezaliwa Makka, amezikwa, amekufa sallallahu alaihi wasallam Madina. Na ulama hawajakhtilafiana mtume amezaliwa Rabi' al-Awwal. Ni Kiswahili fungu 6 Rabi' al-Awwal. Lakini wamekhtalafiana, mwingine anasema tarehe 8, mwingine anasema 9, mwingine anasema 12 ambaye ni mashuhur, mwingine anasema 10 na ngapi, yuko hakuna kauli, lakini Rabi' al-Awwal amezaliwa. Na mtume Rabi' al-Awwal vile vile mwezi ile amekufa. Kumsherehekea mtume siku amezaliwa, mtume yeye hajafanya na hajaamrisha, na sahaba mtume hawajafanya, na salaf tabi'in hawajafanya, naitwa karne tatu bora hawajafanya kitu hivi. Pamoja hii karne tatu ipo Imam Abu Hanifa, Malik, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal hawajafanya. Amekuja baada mtume amekufa, karne tatu imepita, karne ya saba imekuja jamaa anaitwa Al-Ubaidiyun. Ubaidiyun hao walikuwa Shia, wametawala Misri. Walikuwa wanadai Al-Fatimiyun, yani watoto kizazi wa Fatima, yani kina Sharif. Walikuwa sio Sharifu. Ulama Ibn Kathir katoa, Ibn Dhahabi, Imam Dhahabi ametaja, anasema walikuwa waongo, wanatumia jina hii. Wao wameleta maulidi. Wameleta maulidi ya Mtume, maulidi wa Ali, maulidi wa Al-Hasan, maulidi wa Hussein, maulidi Fatima radhiallahu anhum jami'an, maulidi mfalme wao ambaye amefariki. Walikuwa na kila mwaka na maulidi sita. Kwanza maulidi wakati Mtume sema hajakuwepo, na wakati sahaba imekuja baadaye. Na hao wanafanya maulidi mwenyewe wanakubali ni bid'a, Mtume hajafanya. Lakini wako ulama wamesema kama Imam Suyuti, Ibn Hajar, bid'a hasana. Wengine wanasema bid'a sayya, imetokea khilaf. Lakini kitu Mtume hajaamrisha na hajafanya. Mila yangu kama wewe usizoee kufanya maulidi, fanya. Wengine hata kufanya maulidi fanya, lakini usitumie hapa kusisi tufanye ugomvi baina yetu. Wote kujua Waislamu wa ulama wa Uislamu, maulidi shabita kimya mwezi yote usikii. Ramadhani acha karibie, kila mmoja anasimama atoa dalili yake. Laita anatoa mtu hoja wa uslu adabu ilmi, ni adabu alhiwar, hatumii adabu ya mjadiliano. Mtu anaweza kuongea rai yake lakini kwa adabu. Mwingine anaona wanamtukana watu, kufurisha watu, na hao wanamtukana hao. Sasa muona kama sio dini, ni mambo ya mtu ana mambo kinafsi. Na wakati Arafa wanakhtalifiana. Ushabita hii huoni mtu anaongea kwa kitu Uislamu maslaha yao. Tuna Waislamu mambo ngapi inaharibika. Sasa hao wanaona bid'a hasana, wengine wanaona bid'a sayya. Sasa yeyote amekubali rai, lakini kitu mtume hajafanya na hajaamrisha. Yeyote yeye anaona kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam anafurahi kusherekea. Ibn Taymiyyah anaona bid'a, lakini anasema mtu huenda kwa mahaba ya mtume hii, kwa mahaba yake kupenda mtume kusherekea, Mungu atampa thawabu. Wakati anaona ni bid'a mbaya kabisa, sio bid'a hasana, bid'a sayya. Sasa masala hii ipo, na hii masala imesababisha ndugu zangu Waislamu, watu waadui wa dini hii ameingia wa kugawa ahli sunna. Hao muita wahabia hapendi mtume, nao ita wanasema khurafi, inakuja hapa lugha hii. Mimi sioni sah, kila mmoja ashike yake. Wataka kujadiliana wajadiliane kwa ilmu na adabu, kila mmoja atoa hoja yake, haridhika. Mimi naamini wote wanatafuta haki, lakini sio kupitia social media. Wakae pamoja au jadiliane, hiwaru ilmi, kila mmoja anafika, tutafika natija. Lakini hivi wanakuchanganya, unasikiliza huyo anasema sawa, Watu hawajui dini, wamechanganyikiwa sivyo. Sinaomba mimi kitu asidhahirishe, haonane wao kukaa pamoja kujadiliana. Kama iko adabu na ihtiramu watafika ni kauli moja tu. Mimi naona hivi, lakini kubishana hii katika social media haileti na ni faida. Nataka nimalizie dokta. Kwa mtu ameuliza juzi katika harusi, anasema mtu mzima, Sheikh, mimi nimekumbusha hii swali ya Sheikh. Mimi sasa nimechanganyikiwa. Vipi? Anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Vipi Mungu anamsalia mtume? Sisi tunamsalia mtume tunasema Allahumma salli wa sallim alayhi, sio? Malaika doktor. Vipi Mungu anamsalia mtume? Doktor anasema rahma. Ulama wengi ama baadhi ulama wanasema as-sala min Allah lin-nabi rahma, lakini kauli hii sio sahihi, haina nguvu. Kauli ni nguvu. Mungu amsalia mtume maana yake nini? Mungu subhanahu wa ta'ala atamsifu mtume mbele ya malaika hamalat al-arsh, yuthni alayhi. Kwa nini? Kama tunasema as-sala rahma, sala sio rahma. Kwa nini? Tunasoma aya al-Baqara, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Law kanat ar-rahma sala ni kitu moja, huwezi kuweka ulaika wao wanapata sala kutoka Mungu na rehema. Sasa inawezekana sala wa rahma difference ni tofauti. Sasa Allah Mungu anamsalia mtume, yuthni alayhi fil mala'i al-a'la, anamsifu mbele ya malaika. Hii maana yake kumsifu kwake Mungu mtume anamsalia, lakini sio mtume anasema Allahumma, yeye Mungu vipi anasema Allahumma? Na malaika wakati anamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika hana dhambi, ni rehma kwao. Na sisi kumsalia mtume ni maghfira kwetu, Mungu atusamehe dhambi yetu. Umeelewa sio? Mungu anamsalia malaika, anamsalia mtume, anamsifu mbele ya malaika. Malaika rahma kwao, sisi ni maghfira. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarruqan tafarruqan maidan ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqan wala mahruma, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.